Sema kuna siku hapa nilisema kwamba atakuwa na vita vikubwa sana na mabeberu wa nchi. Yaani kuna watu wao wamezoea kuweka mirija kunyonya utamu ule. Ule utamu ukikata tu watakuuliza imekuwaje? Ndicho anachopitia yule bwana. Na sio Libya silipitia hivyo? Au kumbuki? Libya ilipitia hivyo. Libya walikuwa na maisha mazuri kupita mfano, kwa sababu lakini mataifa ya nje yalipokuwa hayaoni kunufaika, wakamtengenezea watu wakamuua Gaddafi. Leo wale wanajuta pale walichokifanya. Leo kusema kwa anachopitia yule bwana yule, yani anatakiwa awe makini, ajizatiti sana, vinginevyo hatodumu katika ile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu anayanyima yale mataifa ambayo yanahitaji kunyonya ule utamu kupitia mrija. Sasa yeye anakwenda anakata ule mrija. Kwa hiyo vitu vingi sana vitatokea, na hivyo vitatokea, kwanza zitaanza propaganda kwamba anajinufaisha yeye na familia yake, anajimbilikizia mali, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, alafu mnatafutwa nyinyi sasa watu ambao akili zenu nazo zinakuwa kama akili zetu sio nzuri, tunaamini. Tukishaamini tutaanza vuguvugu. Tukianza vuguvugu sasa mabwana wakubwa wanaingia, wanafanya lile wanalolitaka.
Yaani wanaweza wakawatengenezea namna wa Burkina Faso wenyewe wakaanza kumchukia kiongozi wao kwamba huyu kweli anatunyonya na anatuibia mali zetu.
Kiongozi wao anatuibia mali zetu, kwa maana litatengenezwa kundi litaitwa upinzani. Lile kundi baada ya kuwa upinzani sasa, na kwa sababu dunia imeweka kwamba vyama vya upinzani viwepo, kwa hiyo kutengeneza lile kundi linakuwa rahisi kwa sababu si upinzani. Kwa hiyo lile kundi litakinzana na wewe vile unavyohitaji. Sasa wewe kwa sababu unataka kutengeneza ile nchi yako ilivyo, utaamua kulipiga vita lile kundi. Kitendo cha kupiga vita lile kundi tu sasa kwamba kile wanachokitaka ndo kimefanikiwa, kwa sababu wewe kwamba hauna uhuru katika nchi ile, unataka kujitawalia wewe mwenyewe. Hapo sasa watu ndipo watakapoingia, na watakapoingia ndipo utapona wanavyofanyiwa vitu vibaya. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo la nchi kama yule bwana anavyofanya, ajihadhari na mambo mengi sana, kupiga hatua inakuwa ngumu. Kwa nini inakuwa ngumu kupiga hatua? Mara nyingi nchi zetu za Afrika zinategemea sana misaada kutoka nje. Ikishaanza kuwekwa ile umewekewa mipaka, sijui vizingiti, sijui vizuizi, mara zitashawishiwa nchi nyingine msiwauzie chochote, mara zitashawishiwa nchi nyingine bwana msinunue chochote.
Msinunue chochote kutoka kwao.
Utakuta mwisho kabisa unafanyaje? Unaanguka, kile unachokitaka hakipatikani. Na ukisema kwamba niungane na hawata nikubaliane nao, unatakiwa uishi kwa namna vile wao wanavyofanyaje, wanavyohitaji. Na ukihitaji uishi vile ambavyo unavyohitaji na nchi wako ipeleke nchi, tatizo linaanza hapa. Ndio utaanza propaganda zitaanza, yataanza mambo kibao ndani, mwisho kabisa utajikuta ile madaraka unafanyaje, unayaacha, aidha kwa kuuawa au aidha wewe mwenyewe utaona kama bwana mimi bwana nilipofika bwana nakubali amri. Ukisalimu amri tu, maana yake tena huwezi kuiendeleza ile nchi yako, unaishi kwa namna mabwana wakubwa wanavyofanyaje, wanavyohitaji. Hilo ndo tatizo tulilokuwa nalo katika Afrika. Hatuna ule umoja kwamba mwenzetu anafanywa hivi kwa sababu hatujaungana. Sasa ule umoja hatuna. Unajua sisi ni wanyonge wa Afrika, lakini wenzetu ukienda Ulaya, nchi zilizoendelea kila siku wanajenga umoja, unity, sijui nini, sijui umoja wao wanajenga ule kwamba nchi nne sijui zimefanyaje, NATO. Yaani unashangaa hao mabwana wakubwa lakini bado wanajijenga kwa ajili ya kujilinda, wanajilinda na sisi tu, hakuna watu wengine wanaojilinda nao. Ndio shida iliyokuwa kwa yule bwana. Mimi nilitarajia atakutana na hivyo vitu vizingiti vikubwa sana atakutana navyo. Lakini kama mtu ameamua liwalo na liwe, sawa, aendelee na sisi tunakutana navyo. Na pale pale ndani watatu ataanza kutengenezwa, huyu hatufai, anajibikishia mimali, huyu anafanya hivi kitu fulani. Wanasahau namna sasa anavyopitia zile changamoto na anavyotaka kuipeleka nchi yake mbele, kwa sababu ameanza vizuri namna kutaka kuipeleka nchi mbele. Sasa kama ikifika mahala kwamba sisi wenyewe tukaona kwamba yule hafai, tatizo linaanza kwetu sisi wenyewe. Tunatengenezeana unafiki ndani, tunatengeneza nini upinzani Afrika kwa Afrika, kitu fulani kitu fulani kitu fulani.
Wa Afrika kwa Afrika.
Mwisho wa siku unakuta kweli yule bwana anatolewa kwenye madaraka au anauawa. Lakini kweli nimesoma juzi juzi kazuka luka visingiti mpaka sumu mpaka nini, hao watu uliokuwa nao na hao watakukugeuka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuziongoza nchi za Afrika.
Unaonaje uongozi wa Traore anavyoiongoza Burkina Faso na namna ambavyo anaonekana katika uongozi wake akienda kwenye mataifa mbalimbali?
Unajua sisi hatuwezi kumsoma mtu kwa nafsi ya ndani.
Sisi tunamsoma mtu kwa nje jinsi alivyo. Kwa hiyo kwa nje unamuona kwamba ni mtu ambaye anayetaka mafanikio ya nchi isonge mbele, kwamba anaona kwamba tuna mali nyingi lakini hatusopigi hatua vile tunamuona, lakini hatujajua ndani ya siri yake kitu kikubwa ni nini ambacho mwenyewe anachokiwaza. Lakini kule kwa nje tunamuona ni mtu ambaye anaitakia mema Burkina Faso na ni mtu ambaye anahitaji Burkina Faso ipige hatua kubwa sana, na mtu anaona kwamba kipindi chote si tumechelewa, yani anaiona ile nchi imechelewa, ikutakiwa kuwa vile kwa sasa, kwa namna zile rasilimali ambazo wao wanaziona wanazo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa nje ukimtazama unamuona ni kwamba kuna vitu fulani anavitaka katika nchi ya Burkina Faso vingi sana, anataka ile nchi iendelee, ile nchi iwe hivi, na inaonekana kwamba anao uwezo wa kufanya hivyo vitu. Unajua kila rais anapima nchi yake namna ilivyo. Inawezekana kuna dhahabu, kuna migodi ya nini, akiona mbona hii mimi naweza tu kufanya vitu visonge mbele, kwa hiyo anapambania ile nchi yake. Mimi namuona kwa nje kwamba kuna kitu anataka kukifanya ndani ya miaka michache Burkina Faso itabadilika.
Unaona ataweza kwa haya ambayo ameanza kutokea sasa hivi, mtu kila siku anaruka viunzi.
Shida kubwa ndo hiyo, yani ukitazama hata ukimwangalia yule Gaddafi namna alivyoenda, lakini mwisho wa siku akaondolewa katika madaraka kwa kuuawa kabisa. Na yeye unakuja unamtazama, bwana atavuka ili jahazi kweli hili? Yaani unaona kabisa kuvuka kwake ni mtihani, lakini nina imani kwamba anafanya, watu waone kafanya na Mungu ataona kama kafanya. Na imani anafanya, watu wataona kafanya na Mungu ataona kama huyu kafanya. Kufa kila mtu atakufa, lakini isifike mahala kuogopa kufa ukashindwa kushindwa kufanya vitu ambavyo unatarajia viwepo. Hata kama mimi nikifa leo, lakini kuna watu watatokea tu, watashika gurudumu mbele, watasonga mbele. Kwa hiyo ameonyesha njia, hata kama atakufa kuna watu watakuwa na akili huko nyuma, bwana, njia ilikuwa hapa tunaiona, na wao wataendeleza mapambano mpaka Mungu atakapowakwamua.
Wewe kuna nini mpaka Waafrika wengi sasa hivi, ukionyesha Waafrika wengi wanamkubali sana Bwana Traore, japokuwa wapo wa Tanzania, wapo Uganda, Kenya, yani wanamzungumzia Traore, wanaonekana wanamkubali na wanatamani kupata kiongozi kama yule kwenye nchi zao. Nadhani
Unajua shida iliyokuwepo, yani Waafrika wakikaa wakifikiria namna Afrika kulivyokuwa na mali, alafu maisha wanayoishi wanaumia sana. Kwa hiyo wanatamani wampate rais aliyekuwa jasiri, atakayeweza kuzuia mali zao zisitoke nje, atakayeweza kuwafaidisha wao wa Afrika wenyewe. Kwa sababu unavyowasikia wazungu mali wanazopata wanakuja Afrika, wanachukua dhahabu, wanachukua. Sasa ukiangalia nchi kama Kongo, kwa nini kila siku watu wanapigana Kongo? Kwa kuna mali pale ndio inayopiganiwa. Kwa hiyo mtu Mkongo anakaa na furaha, kwani sisi tungekaa tukatulia tukawa kitu kimoja, hizi dhahabu zingetu nufaisha sisi, nchi ingekuwa sio hivi, ingekuwa vizuri. Lakini kwa nini haupatikani ule utulivu? Haupatikani utulivu kwa sababu watu inawezekana wanapiganishwa, wanafanya hivyo kila kwa kama haiwezekani. Yani kuna watu wamevuta mrija wao wananyonya tu pale, mkiukata watakuja kuuliza mbona hapafiki huku, yani utamu mbona haufiki tena huku, inakuwa shida. Kwa hiyo Waafrika wengi wameshafika mara sasa washajitambua, mbona sisi tuna mali nyingi lakini maisha tunayoishi sio maisha salama. Wanatamani kupata viongozi wataokuwa majasiri na mashujaa ili waweze kuendeleza Afrika yao.
ili waweze kuendeleza Afrika. Kwa Bwana Traore anatakiwa aungwe, unaona anatakiwa aungwe mkono na Maafrika na viongozi wa Afrika wenzie.
Basi sawa, muunge mkono sana, yani wamuunge mkono. Unajua ni shida je, yani haya mataifa yaliyoendelea huko yana shida. Yani ukitaka kujikwamua namna ile atakupeni shida. Mimi nikiangalia mfano wa Gaddafi yule, Waafrika walikuwa wanatamani kwenda kuishi Libya.
Ambao wanatamani.
Sana. Kuna marafiki zangu wamesoma Libya, walikuwa wanakuambia maisha mazuri sana sana, kiasi ambacho yamekuwa simple sana maisha yale. Sasa kumbe watu hawataki kuona Afrika mnaishi katika maisha mazuri, kwa sababu mkijitawala nyinyi wenyewe mkiwa hivi mtakuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu mnaweza na mkauziana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo lazima mpigwe vita, mtapigwa vita, mtapigwa vita. Na kusimama kama Waafrika sijui, kwa sababu kitu kibaya sana tunachogaiwa. Yaani hakuna kitu kibaya sana divide and rule, wagawe watu kisha uwatawale. Mimi najifanya wewe rafiki yangu, wewe unamchukia yule, unamchukia yule, unamchukia yule, unamchukia yule. Hatuwezi kulishika lile gurudumu la pamoja tukasonga mbele, lakini tumwache ajaribu.
Au marafiki zako mpaka sasa hivi wanatamani kwenda kuishi Libya.
Labda hasa sasa hivi hataki mtoto kwenda kuishi Libya. Kwa ile hali kilichotokea kwa Gaddafi, ukimwambia rudi Libya anakuambia sirudi, maisha yamekuwa magumu kupita kiasi, magumu kupita kiasi. Kwa hiyo yule bwana ni mmoja katika watu ambao wanaona kwamba tuna uwezo, kwa nini hatufiki?
Wanalia.
Nifanyeje ili tufike? Ndio shida inayompa yule bwana.
Si juzi kati hapa aligomea baadhi ya misaada kwa mtu Mwarabu mmoja Huko Arabuni alikwambia kwamba ajenge misikiti katika nchi yake, afadhili nchi. Akakwambia hapana, mimi nataka hospitali, shule na uwekeze kwenye viwanda ili nchi yangu iende mbele.
Unamuona sasa unamuonaje huyo mtu? Unamwona wewe mtu wa dini unasema kama hataki dini, sio hataki dini bwana. Sio hataki dini. Yaani mimi nazungumzaga ukweli, anataka dini, ila kwa sasa msaada wake mkubwa anaohitaji ni kitu fulani ambacho sasa kiwatoe katika njaa wananchi wake. Ndio kile anachokihitaji, sio kwamba hitaji dini, anataka dini sana na ni Muislamu mzuri sana, na tumeona anaenda kuswali siku ya Eid. Shida yake kubwa kuna vitu vinamuumiza. Kwa nini msaada ule nisingeletewa kiwanda au kitu fulani wananchi wangu wakafanya? Yaani yule mtu analia na wananchi wake. Umemwona anavolia? Analia na wananchi wake. Yaani wataishi vipi maisha mazuri ya manufaa ili waweze kufanya ibada? Ndio maana akakataa ile kwamba mimi nahitaji mnisaidie kitu fulani. Kwa maana hiyo misikiti anayo mingi sana. Sijui umenielewa.
Ingekuwa wewe sasa ndio rais sasa, tunakupa nchi bana, Dr. Shafii. Haya, unatokea matajiri huko nje, watu kujengee misikiti, utakataa shehe?
Naangalia sasa lengo langu kubwa nataka nini? Ile lengo kubwa nataka nini? Kwa mfano mimi na watu 50 hapa hawana kazi. Sawa? Alafu wewe unaniambia bwana mimi nataka kuja kujenga msikiti kwa watu wa 50 hao. Alafu mimi nakwambia bwana nijengee kiwanda bwana cha sukari ili jamaa wafanye kipi kizuri zaidi hapa.
Kiwanda cha
Wakishapata kiwanda cha sukari wakiweza kula wale watasali ibada nzuri sana, watu wafikiria njaa.
ndio wanaweza kusoma.
Unajua kuna kitu kibaya kama njaa?